Na kwingineko ni kwamba familia moja katika eneo la Moi's Bridge, kaunti ya Uasin Gishu, inataka msaada wa serikali kurejesha mwili wa jamaa yao anayedaiwa kuuawa nchini Misri alikokuwa akifanya kazi. Grace Wangoi anadaiwa kuuawa nchini humo alikokuwa akifanya kazi kwa muda wa miaka 7, kama anavyotueleza mwanahabari wetu John Wanyama.
Wingu la simanzi limetanda hapa, majonzi na huzuni imetanda.
Msichana wangu Wangoi, Grace.
Mamake marehemu uchungu anaopitia haufichiki.
Sijui nitasema nini, sijui hata nina shida la kusema, kwa maana hiyo ripoti ilinifikia tu, tulikuwa tumeongea na yeye, hata alikuwa anatarajia ule kukuja Disemba.
Ati yule kijana alikuwa anataka kama kuna jizi dadangu. Yule dadangu alikataa, akachukua chuma ama ni mti akamgonga kichwa. Baada ya kumgonga ati akachukua mwili wa dada yangu akaisukuma kutoka kwa ghorofa ya 13 akamgonga chini.
Binti yao Grace Wangoi mwenye umri wa miaka 34 aliondoka nyumbani kuelekea Misri kutafuta ajira kama mfanyikazi wa nyumbani miaka 7 iliyopita. Lakini mwezi mmoja uliopita, habari ya kifo chake zikakatiza matumaini ya familia yake.
Kwamba ati yule kijana alikuwa anataka kama kuna jizi dadangu. Yule dadangu alikataa, akachukua chuma ama ni mti akamgonga kichwa. Baada ya kumgonga ati akachukua mwili wa dada yangu akaisukuma kutoka kwa ghorofa ya 13 akamgonga chini.
Wangoi ambaye amekuwa wa kutegemewa sana katika familia hii ameacha pengo kubwa na mzigo mkubwa kwa jamaa zake ambao hawana uwezo wa kuleta mwili wake nyumbani kwa mazishi.
Tulikuwa tumeongea na yeye, hata alikuwa anatarajia ule kukuja Disemba, lakini sasa hiyo ripoti ikanifikia, wamemuua. Aliuawa mahali alikuwa anafanya kazi, alikuwa ameenda kujitafutia, kwa maana yeye ndiye alikuwa tegemeo langu. Mimi ni mjane.
Mamake Florence Wairimu akidai kupokea taarifa hiyo ya kusikitisha kupitia kwa rafiki yake marehemu anayefanya kazi jijini Cairo, Misri.
Ombi langu tu ni kusema tu serikali inisaidie hata kuleta mwili yake tu.
Familia hii wamesema wamejaribu kila wawezalo kutafuta usaidizi katika afisi mbalimbali za serikali bila mafanikio.
Na hata ningeuliza hata serikali ijue vile naweza fikiria watoto wetu wasiende Saudi Arabia, kwa sababu sasa ikiwa mtoto anaenda kutafuta anakuja akiwa kwa sanduku, atakuwa ni faida gani hata kwa wazazi yake?
Tunaomba tu serikali ya Kenya, jameni, angalia binti zetu. Binti zetu ni kama tumekuwa target ya kutumalizia kesho.
Juhudi pia za kutafuta taarifa kutoka ubalozi wa Misri kwa familia hii haikufua dafu.